Turejee hapa nchini. Sisi siku ya leo tunahakikisha afya yako inakuwa sawa sawia kama tunavyokubaliana siku zote kwamba afya ndio mtaji. Sasa unafahamu mazingira sahihi ambayo yanaweza kutunza afya yako ni miongoni mwao ni ulaji ambao unafaa na ulaji sahihi. Tunaye tayari hapa mgeni ambaye atatujuza zaidi juu ya hilo. Kennedy.
Naam, shukrani sana Mercy Mbaya kwa hilo ambalo umetujuza hapo. Nikwambie kwamba ili uweze kuishi vizuri na pengine kuepuka maradhi, lazima kwanza uwe unafahamu mlo sahihi na namna nzuri ya kula chakula. Lakini kabla hatujaenda huko kwenye kuangazia namna bora ya ulaji, lakini pia lishe bora kwa binadamu, ama wewe Mtanzania ambaye unatazama hivi sasa, nikwambie tu kwamba leo ni kilele cha uchangiaji damu na mwenzetu Jafar Mponda yupo hapa Dar es Salaam akiangazia kilele hicho. Jeff, karibu sana, tuambie nini ambacho kinaendelea hapo muda huu. Jeff, unanipata? Jafar? Haya, naona bado hajawa sawa, nitaungana naye hapo baadaye kuweza kujua kilele cha uchangiaji damu kama ambavyo tulikuwa tumekuambia hapo awali. Leo tuweze kuona nini ambacho kinaendelea huko, akitupitisha japo kwa ufupi. Kama nilivyokuambia hapo awali, tunaendelea kuangalia mwisho wa siku tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na usugu wa dawa na mambo mengine, lakini hayo yote hayawezi kwenda sawa bila kuwa na lishe bora. Lishe bora sio kula sana, maana watu wanaelewa tofauti. Kuna mtu anahisi lishe bora ni kula sana.
Kabisa. Na hatimaye Kennedy, kwa nini nataka BAKITA waje hapa? Mwisho wa siku ndio nini?
Ah, okay, sawa.
Hatimaye.
Hatimaye tuko vizuri. Baraza la Kiswahili la Taifa.
Tayari tutaangalia upande.
Sasa unajua kuna ile ya kutohoa inatuharibu. At the end of the day,
Ni hatimaye.
inatuvuruga. Haya, naambiwa Mponda yuko tayari, turejee kwake. Jeff, karibu sana, tuambie nini ambacho kinaendelea hapa ambapo upo muda huu kuhusiana na issue ya uchangiaji damu.
Asante sana Kenneth pamoja na Mese. Kwa sasa nipo katika kituo cha uchangiaji damu kanda ya Mashariki Ilala Mchikichini hapa Dar es Salaam, ambapo hiki ni kituo kikubwa cha uchangiaji damu.
Ulikuwa hujamsikia eh?
Leo hii ikiwa ni siku ya mchangiaji damu kitaifa, ikiwa inafanyika kule Dodoma maadhimisho hayo, lakini na wao pia wanajipanga kwa hapo baadaye, ikiwa maandalizi yanaendelea kuweza kuiadhimisha kwa watu kuweza kuchangia damu na kutolewa elimu juu ya umuhimu wa kuchangia damu hapa. Na kwa wakati huu nipo na kiongozi huyu katika kituo hiki cha uchangiaji damu. Yeye ni mkuu wa idara ya uchangiaji damu, anaitwa Rose Bulemo. Naam, Rose Bulemo, ni siku nzuri leo ambapo taifa linaadhimisha siku hii ya mchangiaji damu. Hebu tuambie katika kituo cha uchangiaji damu kwa ujumla hapa Dar es Salaam, lakini likiwa ni kitaifa leo, tumejipangaje?
Asante sana mtangazaji, tumejipanga vizuri sana kama kanda ya Mashariki. Tumealika wateja wetu ambao ni wachangiaji tuweze kushirikiana nao kulingana na kauli mbiu yetu inaposema changia damu, changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Kwa hiyo tumewaalika ndugu zetu wachangiaji wenzetu ambao ni wachangiaji wa damu. Kwa hiyo pia tutawapatia vyeti wale wachangiaji ambao wamekuwa wakichangia mara kwa mara na taasisi ambazo pia zimetuunga mkono.
Okay. Kule Dodoma leo maandalizi yapoje kwa ujumla na nini hasa kitakachojiri huko?
Asante sana. Kule Dodoma maandalizi yako vizuri sana na tayari mazoezi yameanza, watu wanaendelea kuchangia, lakini pia kule kutatolewa vyeti kwa wachangiaji ambao wamechangia mara nyingi zaidi, lakini pia zile taasisi ambazo zimekuwa pamoja nasi katika kuelimisha wananchi juu ya damu salama.
Okay. Nipo katika chumba maalum hapa. Nini upekee wa chumba hiki kwa yule mchangiaji damu na mazao ya damu kwa ujumla?
Asante. Chumba hiki ndo ambacho mtu anakuja kuchangia damu, na mbele yetu hapa ipo mashine ambayo inatumika kutoa damu kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema changia damu, changia mazao ya damu. Kwa hiyo hii mashine inatumika kwa ajili ya kutoa mazao ya damu. Ina uwezo wa kutoa mazao ya damu ya aina tatu. Inatoa chembe sahani, inatoa chembe hai nyekundu, lakini pia inatoa plasma mgando.
Tofauti ya mashine hii na ule utaratibu wetu wa kawaida ambao tumeuzoea wa mchangiaji damu kuchomekwa ule mpira wa kuchomeka kutolea damu hapa na kuweza kujazwa damu yake katika chupa maalum. Utofauti wa namna ile tuliozoea na mashine hii ni nini hasa?
Utofauti ulioko hapo, ile utoaji kwa kutumia hii mashine inatoa mazao kutoka kwa binadamu moja kwa moja, mazao tayari yanakuwa yameshachakatwa. Lakini ile utoaji wa kawaida anatoa damu kawaida, afu hayo mazao ndio yanaenda kuchakatwa na wataalamu wa maabara. Kwa hiyo tofauti wake ni kwamba mtu anayetoa kutumia hii mashine, kwa mfano chembe sahani, mtu anapewa chupa moja kutoka kwenye hii mashine. Lakini tukitumia mchakato wa kawaida anapewa chupa 6. Kwa hiyo hii mashine ni nzuri na ni bora zaidi.
Okay. Mkumbushe mtazamaji wa Morning Trumpet wakati huu, unaposema mazao ya damu unamaanisha nini?
Ninaposema mazao ya damu ni kwamba damu inakuwa na mazao yake. Damu inapokuwa inatolewa kwenye mwili inatengeneza mazao chembe sahani, lakini pia kunakuwa na chembe hai nyekundu na pia kunakuwa na plasma mgando. Na matumizi yake pia yanatofautiana kutokana na mgonjwa mmoja hadi mgonjwa mwingine. Kwa mfano, mgonjwa wa kansa anatumia sana chembe sahani. Lakini pia mtu ambaye ameungua sana moto anapewa hizo chembe sahani ambazo ndio zinakuwa tiba muhimu sana kwake.
Kwa upekee na umuhimu wa siku ya leo ya mchangiaji damu, unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla na wadau wote ambao wako tayari kuchangia damu?
Asante sana. Ni waombe wa Tanzania ambao wana afya njema kwa siku ya leo waweze kufika kwenye kituo chetu cha kanda. Tutakuwa tumeanza kazi, tutakuwepo mpaka saa 10 jioni. Tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuwahudumia ndugu zetu ambao ni wagonjwa. Na niwaambie jamani, hakuna mbadala wa damu. Kwa hiyo mgonjwa anapokuwa ni mhitaji wa damu, ni lazima aongezewe damu ili aweze kupona. Kwa hiyo niwakaribishe sana, wataalamu wamebobea vizuri, zoezi ni salama, niwakaribishe waje kuchangia damu.
Naam, Kennedy pamoja na Mese pale studio, kituo hiki ni kituo cha kisasa kabisa cha uchangiaji damu. Ina maana baada ya damu kukusanywa huko katika vituo mbalimbali na sehemu maalum za ukusanyaji damu, basi zinaletwa hapa kwa ajili ya kuhifadhiwa. Lakini kwa upekee tumekuja ndani ya chumba hiki kutokana na hii mashine hapa. Nami leo nitatumia fursa hii ya kuchangia damu kwa kukaa katika eneo hili na kuitumia mashine hii mara baada ya kupata vile vipimo na kuruhusiwa sasa kuweza kutoa damu. Mara baada ya hapo basi nitafika hapa kuweza kutoa damu na kuchangia mazao ya damu. Taratibu zipoje? Tayari nipo sasa katika eneo la kutolea damu hapa na tayari kuweza kupata huduma hii. Nitafanywaje?
Asante sana. Taratibu za hapo, ukishafika tunaingiza taarifa zako kwenye hii mashine. Baada ya kuingiza, basi tunakuandaa wewe mchangiaji, kwa maana ya kuandaa ile eneo ambalo tutalitumia kuchangia damu. Tutafunga toniketi yetu.
Ndio, samahani kwanza, mashine inaitwaje hii?
Hii mashine inaitwa pheresis mashine. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea na zoezi la uchangiaji. Na hii mashine inakupa nini cha kufanya, inakuwa inakuruhusu nini uendelee. Kama hapa inakwambia continue, kwa hiyo una place, na hapa inaonyesha kwamba ni maandalizi ya kumwandaa mchangiaji tayari. Kwa hiyo ni mashine ni nzuri na yenye ufanisi mkubwa.
Okay. Kwa wakati mmoja inaweza ikatoa mazao mangapi?
Kwa wakati mmoja inaweza ikatoa mazao matatu
Ambayo ni
ambayo ni chembe hai nyekundu au red blood cells, inatoa plasma au plasma mgando, lakini pia inatoa chembe sahani ambazo ni platelet.
okay. Gharama zikoje kwa vifaa ambavyo unatumia kwa mtu mmoja? Naam.
Gharama ya hivi vifaa tunaita kiti ni 700,000 kwa kifaa hiki kimoja, na inatumika mara moja.
Kwa hiyo ni gharama sana tofauti na ile ya kawaida.
Ni gharama, lakini serikali imejipanga vizuri.
Okay. Sasa hili la kuchangia ni bure na kila mtu kwa gharama hiyo hiyo ya kifaa hataki kuweza kutoa chochote, yeye ni kuja tu kuchangia kama mimi nilivyokuja, lakini gharama hiyo kit ndiyo gharama yake ni 700,000. Kwa hiyo hamtozi yule anayekuja kuchangia wala hamuuzi kwa yule ambaye anakwenda kupewa mazao hayo ya damu.
Asante. Kwa sera ya serikali damu ni bure. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna mahali ambako damu inauzwa, na mfuko wa damu pia umeandikwa damu haiuzwi. Kwa hiyo gharama ni bure. Serikali ndio inayogharamia.
Basi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mimi niko tayari lakini kwa ajili ya kuweza kuchangia mazao ya damu.
Basi na mimi nitaungana na wewe tuwe tayari kuokoa maisha.
Asante. Tayari hapa mkuu wa kitengo hiki cha utoaji damu salama anasema anaungana na mimi tayari kuweza kuchangia mazao ya damu. Kumbuka kauli mbiu inasema changia damu, Changia mazao ya damu, changia mara kwa mara. Kennedy pamoja na Mese.
Ndio.
Mimi nachangia bwana mazao ya damu hapa.
Hongera sana. Umeokoa maisha.
Asante sana, asante sana.
Kaka, umerelax, usije ukasinzia.
Kabisa. Nimerelax. Nasubiria huduma hapa na kiti maalum.
Usisahau soda yako ukimaliza.
Asante.
Bwana, shukrani sana Jafari. Bwana kaka, unaipatia sana farasi.
Sawa.
Ukikosekana watu wanakumisi. Jafari ana mbwembwe sana.
Mniache basi, mniache nichangie jamani.
Sisi tunaendelea hapa kuangalia juu ya lishe. Tukimaliza tunaomba tuoneshwe mazao yako uliyochangia Jafari. Tukubaliane.
Haya, asante. Usijali katika hilo bwana.
Kama Jafari kaweza kuchangia na umeona jinsi ambavyo amekaa pale, inaonekana hamna kabisa dalili yoyote ya kupata maumivu. Wewe unasubiri nini eh?
Relax.
Nenda kituo cha karibu leo uweze kuchangia damu au mazao ya damu kama Jafari. Yaani leo tunaenda na afya, afya, afya.
Yes, changia damu kwa maisha. Tumeanza na pharmacy, tumekuja na kuchangia damu, tunakuja sasa na lishe.
Lishe.
Yes. Bana, mjadala mkubwa sasa hivi ama siku za hivi karibuni umekuwa ni watu kujua ni lishe ipi sahihi watumie ama lishe ni nini. Sasa lishe sio kula sana. Kuna kula quality alafu kuna kula quantity.
Bwana, mwili haujengi kwa matofali bwana.
Sasa Messi asikushawishi mtazamaji, kwa sababu ukiangalia mwili wake ana balance vizuri. Hayo ni maneno tu anasema, lakini ana balance vizuri kwenye lishe. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinatazamwa sana hivi karibuni ni namna ambavyo lishe imekuwa miongoni mwa vitu muhimu sana kwa jamii.
Ndio.
Na kwa kuliona hilo tutakuwa na Jackson Mathias ambaye ni naibu katibu wa TNDA, na hiki ni chama cha wanataaluma ya lishe Tanzania.
Wanataaluma wa lishe Tanzania. Yes.
Ya lishe pia na yenyewe usichukulie mchekea, ni jambo la muhimu sana. Pengine tuanzie hapo Jackson. Kwanza tukisema lishe ama kula chakula ambacho ni lishe bora tunamaanisha nini? Maana hapo unajua mnavuruga watu. Kuna mwingine atakuja leo atakwambia Watanzania hamli nyama za kutosha, kuleni nyama. Utaenda hospitali utaambia bana cholesterol bana, ili ubalance vizuri inabidi upunguze nyama. Tunavurugika kiuhalisia. Lishe bora ni ipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana Azam kwa kutupa nafasi hii ya kuja hapa kuongea na Watanzania, kuwaelimisha masuala ya lishe. Kwa kweli Azam imekuwa mstari wa mbele, tumeanza muda mrefu na bado tunaendelea.
Naam.
Lakini pia nikirejea hapo hapo nishukuru sana serikali ya awamu ya sita, imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba uboreshaji wa huduma za lishe Tanzania unaimarika na unaendelea kuimarika, na hivi karibuni mwaka jana tumeshuhudia utiaji saini wa mikataba, lengo ni kuimarisha masuala ya lishe.
Shukrani sana.
Sasa tunaposema lishe, lishe maana yake ni matokeo. Matokeo ya nini? Ni matokeo baada ya kula. Kwa hiyo unapokula maana yake unapata lishe, na ndani ya vyakula tunapata viini lishe. Kwa hiyo tunaposema ule mlo kamili, maana yake ni kwamba unatakiwa uwe na uelewa au uwe na utaalamu au uelekezwe kwamba ni namna gani hivi vyakula unaweza ukavichanganya ili uweze kupata viini lishe na baadaye uweze kupata lishe bora.
Asante sana. Jackson Mathias, mtaalamu wetu wa lishe ambaye tupo naye hapo. Sasa tulivyofika tu hapo akatuambia kwamba lazima tuangalie uboreshaji wa huduma za lishe ambayo ni nguzo ya kufikia afya bora kwa wote.
Yes.
Kwa namna gani tunafikia hili?
Swali zuri sana. Kwa kweli uboreshaji wa huduma za lishe hatutaufikia kama wataalamu wa lishe wenyewe bado hawajawa kitu kimoja. Umesema kwamba siku hizi tuna watu wanatuvuruga.
Tunachanganyikiwa kiukweli.
Tunachanganyikiwa. Hata mimi wakati mwingine nachanganyikiwa kwa sababu tunaona watu wengi sana wanajiita maafisa lishe na wanatoa elimu. Kitu ambacho si swala la lishe, si swala la kuingia kila mtu. Ni swala nyeti, ni usalama wa afya ya binadamu, unahitaji userious na umakini wa hali ya juu. Na hivyo sasa, ili tuweze kuboresha hizi huduma, tunahitaji kuwa na chama kwanza, kama ambavyo tumeanzisha, tunahitaji kuwa na chama ili walau hawa maafisa lishe wanaotoa elimu ya lishe tuwajue, na hiyo elimu wanaitoaje na inamfikiaje, na mtu anayepata hiyo elimu, je, anafuata au anazingatia? Lakini pia tukiwa na chama tunajua kwamba huyu anayetoa elimu ya lishe tumeshamsajili, tunajua anachokifanya. Kwa hiyo hata ikitokea hiyo mvurugano inakuwa ni rahisi kummanage.
Kama unavyojua sasa hivi takwimu zinaonyesha ongezeko la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza limekuwa ni 9% kila mwaka, kitu ambacho ni hatari sana. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba huduma za lishe bado hazijaboreshwa kwa kiwango kinachotakiwa, na ndio maana tumeanzisha chama. Lengo letu tupate walau regulatory board, kwa maana ya kwamba baraza la wanataaluma wa lishe Tanzania. Hilo baraza ndo linaweza likawa suluhisho la kudumu la kuondoa masuala yote ya lishe.
La kusimamia haya mambo.
Lakini hapo hapo tuongezee kipengele, ni lazima hawa wanataaluma wa lishe Tanzania tuwajali kwenye upande wa maslahi, tuwajali hawa wanataaluma wa lishe ili waweze kutoa huduma bora. Lakini sasa kuna changamoto nyingine ambayo tumeiona ni lazima tuje nayo kwenye uboreshaji. Ni kweli Watanzania wanapata elimu ya lishe, wanaenda hospitalini wanapewa elimu, wengine wanazikuta huko mitandaoni ambazo zingine sio sahihi. Lakini kuna changamoto ya namna ya kuzibadilisha hizo taarifa kuwa kwenye vitendo.
Na hapo ndo nataka nikuulize kwamba elimu hamjaanza kutoa leo, mmeanza kutoa muda mrefu, lakini bado shida ipo.
Ndio, ni kweli elimu imeanza kutolewa muda mrefu. Lakini ni kweli kwamba Watanzania wanazingatia? Jibu ni kwamba walio wengi hawazingatii.
Kwa nini hawazingatii?
Hawazingatii kwa sababu kuna mambo mengi hapo katikati. Kuna hilo swala la mvurugano, kuna masuala ya bajeti, taarifa tofauti.
Taarifa tofauti tofauti.
Mwingine anajua nifuate kipi sasa? Nifuate cha Jackson au cha bwana Messi hapa? Kwa hiyo yes.
Lakini umezungumza pia kitu kingine cha muhimu, bajeti. Tunakula ambacho mfuko unaruhusu, sio tunachotaka sisi.
Sasa kuna siku moja niliwahi kuja hapa hapa kwenye kipindi hiki hiki tuliongelea masuala ya bajeti kwenye masuala ya lishe. Swala la bajeti ni kitu nyeti sana, na ndo hilo ambalo linaweza likakupa kipaumbele cha kuhakikisha unapata lishe bora katika familia. Kwa sababu hivi vyakula kuna wengi hawavipati shambani, wengi wanavinunua. Kwa hiyo kama unavinunua ni lazima uwe na bajeti ya kueleweka. Bajeti si lazima iwe kubwa, inaweza ikawa 1000.
Inawezekana kueleweka afu sio kubwa.
Inaweza ikawa 1000.
Shehe wangu dai kweli, shehe wangu dai kweli.
Hebu tupangie. Tumpe shilingi ngapi huyu atupangie bajeti?
Nipeni 1000.
Tena kwa Dar es Salaam, hebu kwenye 1000 tupangie lishe bora.
Tunampa 1000 na tupangie mlo. Twende kazi.
Sasa kwenye 1000 kwanza tunachotakiwa tukijue ili tuwe na budget, lazima tujue haya makundi ya vyakula yakoje. Tuna makundi kama matano hivi ya chakula, na hivi karibuni kuna kundi la sita limeongezeka, bado utafiti unaendelea. Kwa hiyo haya makundi ukishayajua kwamba ni makundi matano, kwa hiyo natakiwa nichukue kimojawapo kwenye hayo makundi, kimoja kimoja, alafu nivichanganye ndo napata mlo kamili. Kwa hiyo nikiwa na 1000 kwa buku
Kwa buku. Hem tuhesabie hiyo buku.
Au tukuone huruma tukupe 3000.
Hem tuhesabie hiyo buku. Komesha.
nipe 3000.
Hapo sawa. Twende na 3000.
Tena na 3000, hem tupe.
Ambao mtu angenunua chips yai na mshikaki mmoja.
Twende pale kwenye sasa chips yai na mshikaji mmoja.
Huyo Messi kabisa angenunua chips zege.
Mimi ndo ningenunua. Sasa nifanyishe hiyo 3000
Huyu angenunua chips yai na chips zege.
Sawa.
Hebu hiyo 3000 ipindue kwenye mlo kamili.
nipate mlo kamili. Mimi kikawaida chips yai ni chips yai na mshikaki mmoja au chips yai na soda. Azam embe.
Aha, sasa twende kwenye ile makundi. Kuna kundi ambalo linahusisha nafaka,
Amirojo wanaita sijui.
mizizi, pamoja na ndizi.
Hapo tuchukue ndizi, tuchukue nini?
Tuchukue ndizi,
Tuchukue ndizi za 500.
tuchukue ndizi za 500
Sawa.
Mbivu.
Mbichi.
Mbichi.
mbichi, hii tukazikaange au tukafanyaje vyovyote vile.
Tukapike.
Twende kwenye kundi la nyama na jamii ya mikunde, labda tuchukue sasa, tukichukua ndizi labda tuchukue maharage
Hilo lina
Maharage unajua sasa hivi kilo moja ya mpanda.
panda kilo moja,
Tutachukua robo.
Maharage sasa hivi bei.
tuchukue robo,
Maharage yanavimba.
Okay, robo sawa.
tuchukue robo.
Haya robo.
Tumeshapata hapo protini, hapa tumeshapata carbohydrate.
Okay.
Hizo ni nutrients.
Haya robo tufanye buku. Tufanye robo kwenye robo hapo tufanye buku.
Tufanye buku sawa. Sasa twende kwenye kundi la mboga mboga. Na yenyewe lazima liwepo ili uwe mlo kamili. Tuchukue nini sasa? Tuchukue mchicha labda wa 500.
Chukue mchicha labda 500. Hapo buku mbili ishakata imebaki buku.
Tumefikisha shilingi ngapi? Imebaki buku.
Baki buku.
Aha, sasa imebaki buku, tuna kundi la matunda.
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 Uzuri machungwa sasa hivi ni 100.
Ni 100. Kwa tuchukue hata mawili. Si
Sawa.
Mawili.
moja tu, tuchukue mawili.
Haya, ibaki 800.
Imebaki 800. Twende kundi linalofuata sasa ni kundi la mafuta. Mafuta ili tuweze kupika sasa zile ndizi na tuliingize pale. Kwa
Kwa mafuta ya
Na mafuta yenye
tuchukue ya shilingi
500.
cholesterol ambayo hayana. Maana ambayo hayana cholesterol hata nusu tu kibaba kile bei yake haishikiki.
Tuseme haya ya kawaida.
Tuchukue ya kawaida. Ya kawaida siku hizi wanauza hadi 500 yapo. Tunachukua pale 500.
500.
Kwa hiyo imekuwa shilingi ngapi?
Imeisha hapo,
Ibaki 800, ibaki 300.
Tumebaki Tayari.
Maji nitanunua ya Kandolo.
Mlo kamili.
Haya, 3,000 ambayo Messi angekula chips zege.
Kumbe ningekula mlo kamili.
juisi embe moja ya Azam.
Ungekula mlo kamili.
Haya, tumebakiza dakika moja tu ya kuhitimisha, unatuambia nini?
Mimi nihitimishe kwa kwanza kabisa kuipongeza serikali ya awamu ya sita, jitihada kubwa inazifanya kwenye upande wa lishe. Vimebaki vipengele vichache tu, kipengele cha maslahi kwa wanataaluma wa lishe, kipengele cha bodi. Tukiharakisha hivyo vitu tuna uhakika masuala haya yatakwenda
Umerudia sana swala la maslahi na bodi, kuna shida gani?
Umesema kwamba ni muda mrefu tumekuwa tukitoa elimu lakini hamna mabadiliko. Umeona? Kwa hiyo ili tuwe na suluhisho la kudumu na mabadiliko yapatikana hivyo kwa taaluma zingine zina mabaraza yao zinafanya kazi vizuri, mambo yako vizuri. Hebu na hapa tupaboreshe sasa.
Bodi na maslahi.
Bodi na maslahi tukienda vizuri hapo hata hawa watu wanaojiita mimi ni afisa lishe sio ni nini, tutawaregulate, maana yake tutakuwa na elimu ambayo mtu akiisikia
na mtakuwa mnaongea jambo moja. Yaani moja jumlisha moja itakuwa mbili.
Yes.
Sio yule anayetuambia tule epo na maji yule. Mungu anamuona. Asante sana Jackson Mathias kwa kushiriki na sisi.
Azam TV, burudani kwa wote.